Sote tunafahamu jitihada zinazoendelea za serikali kufikisha huduma ya maji safi kwa watu katika maeneo wanayoishi. Hata hivyo, kutokana na uchache wa vyanzo vya uhakika vya maji safi na gharama kubwa za kuweka miundombinu ya kufikisha huduma hiyo, maeneo mengi nchini bado hayana huduma ya maji safi na salama. Kutokana na uhaba huo, wananchi wengi wameamua kujitafutia vyanzo vya maji kwa uchimbaji wa visima katika maeneo yao ili kupata suluhisho endelevu. Pamoja na jitihada hizo za wananchi, changamoto kubwa inayojitokeza ni ya ubora na usalama wa maji hayo wanayoyachimba kwenye visima vyao. Kwani tunafahamu sote kwamba maji ya visima yanatofautiana kwa usalama kutokana na maeneo yanayochimba. Sasa Shirika la Viwango Tanzania linapenda kuufahamisha umma na wananchi kwa ujumla umuhimu wa kupima maji mara baada ya kuchimba visima vyao ili kujua usalama na ubora wa maji hayo. Maji yanayochimbwa yanapimwa katika maeneo makuu mawili. Tunapima maji, Shirika la Viwango Tanzania lina maabara ambazo zimepatiwa ithibati ya kimataifa na kwa hiyo majibu yake yanatambulika duniani kote. Na tunayo maabara ambayo inapima maji kwa upande wa mikrobiolojia na tuna maabara inayopima maji kwa upande wa kemia. Kwa nini ni muhimu kwa wananchi kufahamu ubora na usalama wa maji? Kwanza ni afya ya umma. Ni muhimu kupima maji ya kisima ili kuhakikisha kwamba maji ni salama kwa matumizi ili kulinda afya za umma. Kuna upimaji wa kimikrobiolojia kama nilivyoeleza unaochunguza uwepo wa vimelea hatarishi kama vile aina mbalimbali ya bakteria, kwa mfano salmonella wanaosababisha ugonjwa wa typhoid ambao wengi mnaofahamu. Kuna wadudu wanaitwa Vibrio wanaosababisha ugonjwa wa kipindupindu, ugonjwa hatari unaosababisha kuharisha. Lakini kuna wadudu wengine wanaitwa shigella wanaosababisha matumbo ya kuhara na bakteria wengineo. Kufahamu uwepo wa vimelea hivi kunasaidia kuchukua hatua za kuhakikisha maji hayo yanapata matibabu na kuhakikisha maji yanakuwa salama. Lakini pia kutambua kunasaidia kuzuia milipuko ya magonjwa yanayotokana na vimelea hivyo. Sababu ya pili ya kupima maji ni kuangalia ubora wa maji kwa upande wa kemikali, ambapo hii inajumuisha vigezo vya mbalimbali ikiwemo uwemo wa tope, kiwango cha tope kwenye maji, kiwango cha hewa ya oksijeni, kiwango cha tindikali kwa maana ya pH, viwango vya madini aina mbalimbali na hasa madini yanayoitwa metali nzito au heavy metals. Kuelewa viwango vya madini haya na hasa yanayojulikana kwa jina la metali nzito heavy metals kunasaidia kufanya tathmini ya ubora wa maji. Kwa mfano, viwango vya juu vya metali nzito kama vile risasi au kwa Kiingereza inaitwa lead au arsenic au zebaki kwa Kiingereza inaitwa mercury vinaweza kusababisha hatari kubwa za kiafya ikiwemo kusababisha madhara kama ya kansa za ngozi, matatizo ya figo, matatizo ya maini na mengineyo. Umuhimu wa tatu ni athari kwa mazingira. Upimaji wa ubora wa maji pia husaidia kufuatilia athari za shughuli za kibinadamu kwenye rasilimali maji nchini na hasa chini ya ardhi na mazingira yanayozunguka maeneo hayo. Uchafuzi kutokana na michakato ya viwandani, mitiririko ya kilimo au utupaji taka usiofaa unaweza kuharibu ubora wa maji na kudhuru mifumo ya ekolojia. Hivyo kutambua vichafuzi mapema kunaruhusu hatua zinazofaa za kurekebisha kutekelezwa. Sababu ya nne au umuhimu wa nne wa kupima maji ni kuhakikisha maendeleo endelevu kwa jamii. Upatikanaji wa maji safi na salama ni jambo la msingi kwa maendeleo endelevu. Vyanzo vya maji vinavyotegemewa ni muhimu kwa ajili ya kunywa, usafi wa mazingira, matumizi ya kilimo, matumizi ya viwanda na kadhalika. Kwa kuhakikisha ubora wa maji ya kisima, jamii zinaweza kutumia rasilimali hii ipasavyo bila kuhatarisha afya zao au kuhatarisha mazingira. Umuhimu mwingine ni uzingatiaji wa udhibiti.
Kanuni ya viwango vinavyosimamia ubora wa upimaji maji ili kulinda afya ya umma na mazingira inavitaka wachimbaji wa visima au watumiaji wa maji ya visima kuhakikisha maji hayo yamepimwa ili kulinda afya zao, afya za umma watakaokuwa wanawasambazia maji hayo, lakini pia mazingira. Upimaji wa kimaabara husaidia kuhakikisha uzingatiaji wa kanuni hizi, kutoa uhakikisho kwamba maji yanakidhi viwango vya usalama vilivyowekwa. Umuhimu mwingine ni ufuatiliaji wa muda mrefu. Upimaji wa mara kwa mara huwezesha ufuatiliaji unaoendelea wa mwenendo wa ubora wa maji kwa huduma. Data hii ya muda mrefu husaidia kutambua masuala yanayoibuka, kufuatilia ufanisi wa afua na kufanya maamuzi sahihi kuhusu usimamizi wa rasilimali za maji.
Nipende kuwahamasisha wale wote ambao wana visima binafsi majumbani, lakini wale pia ambao wanasambaza kwa ajili ya kuuzia wengine, wanachimba kwa ajili ya kuuzia wengine, waweze kuthibitisha. Kama mnavyojua, siku ni chache, ni siku 7 mpaka 14 unapata majibu yako. Unaweza kujua ni kitu gani unaweza ukakifanya sahihi kwenye maji yako wakati unataka labda kuyatibu, kwa sababu yale majibu yatakwambia ni nini kinapelea ama ni nini kimezidi kwenye hayo maji. Kwa hiyo tuwakaribishe sana, maabara yetu iko wazi na imepatiwa ithibati ya kimataifa na majibu yetu yanakubalika dunia nzima.